Nimekaa kwa nyumba ya mtu sahihi. Nimekaa kwa nyumba ya mtu sahihi. Kuna gari la moto. Punguza volume yako. Kuna gari linaleta mambo ya mbinguni sahihi. Niko kwa nyumba ya mtu. Nimekaa kwa nyumba ya mtu sahihi. Madeni imekulemea, vita upande yote. Hata sasa hivi tunaongea, hakuna mtu anakudhamini. Nimekaa kwa nyumba ya mtu sahihi. Hakuna mtu anakudhamini, hakuna mtu anakuongelesha. Hata mwana anakuambia nakupenda amekugeuka. Nimekaa kwa nyumba ya mtu sahihi. Ninangojea gari linatoka mbinguni. Limebeba fedha, limebeba heshima, limebeba uhai. Ndio hilo linakuja. Linakuja kwa boma la mtu. Nimekaa kwa nyumba ya mtu saa hii. Hata unawaza kupotea, unawaza kukimbia, unawaza kutoroka, unawaza ujiue. Niko kwa nyumba ya mtu saa hii. Haujui utaanzia wapi. Niko kwa nyumba ya mtu saa hii. Ndio hilo gari. Walio na macho ya kiroho, walio na masikio ya kiroho. Niko kwa nyumba ya mtu saa hii. Naweza shangilia sana maana limeingia tayari, ndio hilo. Unaweza shukuru Bwana. Kuna kitu kinafanyika mahali. Kuna kitu kinaingia. Ninaona wakishukisha heshima, fedha, ukuu, milango inafunguka, mahari inaingia, harusi inatangazwa, mshahara unaongezwa, promotion inatajwa. Mtu akirudi ni kama anapokea kitu. Niko kwa nyumba ya mtu sai. Nimekaa kwa nyumba ya mtu sai. Nimekaa ndani ya nyumba ya mtu. Hawa watoto wanapigana, walitoka kwa tumbo lako na hawaelewani. Ona vile wanasalimiana saa hii, ona vile wanapokeana. Nimekaa ndani ya nyumba ya mtu. Sijui kama kuna mtu anafurahia mahali naweza kaa. Utajua ni maana naongea. Kiongea hivyo inatendeka, nikisema hivyo inatokea. Niko ndani ya nyumba ya mtu tayari inashukishwa. Iingize kwa nyumba yako tafadhali. Uko peke yako tu kwa dunia yako, watu wamekutenga, lakini Mungu ananiambia inashukishwa. Ninaona vile inashukishwa. Anza kuona ni kama kwamba imetendeka. Anza kuona ni kama imetendeka. Mdomo huu ulisema Sharon ataongea na anaongea. Hii mdomo inasema inashukishwa, inaingizwa kwa nyumba yako sasa hivi. Ninaona fedha zinaingia, ninaona heshima inaingia, ninaona mahari inaingia, ninaona mabati ya kujenga. Ni gari kubwa mno, ni kubwa mno, ni kubwa mno. Imejenga chenye unataka. Hata ndani kuna watoto, kuna watoto pia. Wenye hawana watoto, kuna watoto ndani ya hii gari. Kuna kitu kinashuka kutoka mbinguni leo. Haleluya! Inatendeka saa hivi vile tunaongea. Hizi ni nyumba ziko ndani ya hili gari linatoka mbinguni. Nilisema mahali nikasema saa 7 hii kuna kitu kinafanyika.
Na ilifanyika. Tulikuwa tuko kwa Mary Nelima Ebusiobili. Nikasema tarehe 20 mwezi wa 8 2018. Nikasema figo mpya zinatoka mbinguni na zikaingia kwa mwili wa Helen. Nilisema waganga wanaenda kufa Ikumu na wakakufa. Na leo kuna gari limebeba kubeba limetoka mbinguni, ni kubwa sana halilinganishi. Iko kwa nyumba ya mtu. Chukua chenye unataka, kutana na chenye unataka. Nasema chukua chenye unataka, pewa chenye unataka. Consider it done. Yes, yes, yes. Consider it done. Mwalimu Festus, consider it done. Consider it done. The people who are put in my heart, consider it done. Toka hapa imetendeka jamani. Kama we ni mgonjwa, dawa hazijakusaidia, umekuwa unahangaika sana. Ningekuwa mimi wewe ningeambia watoto chinja kuku, chinja bata, nimepona. Na kuja tusherekee, nimepona. Haleluya! Nataka nihubiri, tuko tayari? Nimekaa physically. Nimekaa physically ndani ya nyumba. Wewe haujaona, mimi nimeona. Ukitoka hapa upate chenye ulikuwa hauna kiko kwa nyumba. Ni nani ananikaribisha kwa nyumba yake saa hii kiroho? Ni nani anataka nikae kwa nyumba yake saa hii? Chenye uliacha kiko unaenda kupata kiko saa hii. Kuna hata wengine mnatafuta kwa simu saa hii. Inafanyika saa hii vile naongea. Something must be done. We serve a miracle.